Haleluya, mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali katika Biblia. Leo tunaangalia tukio la jingine katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 tuanzie mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyemfungwa katika nyumba ya wafungwa, na mzaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba katika hata mmoja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana Mungu Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaliangalia tukio lingine la Musa. Tayari yuko Misri sasa, kama ulivyoona katika kipindi kilichopita kwamba Mungu alimwambia aende. Sasa Musa yuko Misri tayari, ameshakutana na Farao, na baadaye Farao alipokuwa mkaidi, lakini Mungu hapa tunaona Mungu akiwapiga wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli. Hii ilitokea kwa sababu adhimisho la Pasaka lilifanyika usiku wa kuamkia pigo hili. Kulikuwa na adhimisho la Pasaka. Baadaye ukisoma misali ya nyuma huko, adhimisho la Pasaka ya kwanza lilifanyika kule Misri walipochinja kondoo na mbuzi na kupaka damu kwenye miimo ya milango yao ili malaika aliyetumwa kuwaua wazaliwa wa kwanza katika Misri asiwaangamize wao. Sasa ndipo usiku ule kweli malaika akaja akawaangamiza wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, kuanzia kwa Farao mwenyewe, mtoto wake wa kwanza akafa, na wa wanyama wote. Kwa hiyo ni baada ya adhimisho lile la Pasaka ya kwanza. Ndipo sasa Farao akawafuata Musa na Haruni, akawaambia, tayari Musa sasa ameshaungana na kaka yake Haruni. Sasa Farao baada ya hili pigo sasa anamfuata Musa na Haruni, anawaambia sasa nendeni bwana, maana sasa hapa imekuwa shida. Tokeni mwende zenu na kondoo zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki mimi pia. Tokeni kabisa, enendeni kamtumikieni Bwana Mungu wenu kama mlivyosema. Nendeni na kila kitu, fungasheni muondoke katika nchi yangu. Hii ikapelekea sasa Waisraeli wote wakafungasha. Na walipokuwa wakifungasha, Wamisri wakawapa vitu vingi sana. Biblia baadaye utasoma huko mbele, wakapewa vitu vingi sana. Baadaye tutaona huko mbele pia katika muondoko wao walivyoondoka. Lakini kitu muhimu hapa ni kwamba tunaangalia wazaliwa wa kwanza walivyouawa katika Misri yote. Na sasa jambo la pili, Farao anakuja anawaambia sasa, ondokeni muondoke katika nchi yangu, nendeni zenu, nendeni. Sasa unaona anasema jambo jingine, anasema nendeni mkanibariki mimi pia. Nendeni mnibariki mimi pia. Hili neno mnibariki mimi pia halikuwa la maana sana kwa Farao, ni kama dhihaka fulani tu. Kwa hivyo wakapewa ruhusa sasa ya kuondoka. Wana wa Israeli wanapewa ruhusa ya kutoka katika Misri, maana wakati ulikuwa umetimia. Tutaona katika kipindi kijacho nini katika safari kiliwatokea. Na kabla hapa ni kwamba walifungashiwa kama nilivyosema, karibu kila kitu. Walipewa kila kitu. Biblia inasema kila kitu walichokihitaji wakapewa, wakajazwa, kila mtu akaondoka amejazwa, kama ni pesa, kama ni dhahabu, kama ni nini, kama ni mavazi, kama ni kila kitu wakapewa. Wamisri wakawa radhi Na walifanya hivyo ili kuwafanya Waisraeli waondoke, maana nchi yao imeharibiwa. Kumbuka kulikuwa na mapigo 10, hili ni pigo la 10. Na nchi ilikuwa imechakazwa kweli kweli kwa mapigo, na hasa lililokuja kuwamaliza ni hili la kufiwa na watoto. Kila nyumba walikuwa wanalia, mzaliwa wao wa kwanza amekufa. Mungu akubariki mtu wa Mungu unayeendelea kusikiliza vipindi hivi muhimu, vitaendelea kukujaza uwezo na mafunuo zaidi kibiblia. Mpendwa mtazamaji wangu, nikuombe sana usiache kufuatilia vipindi hivi, vitakusaidia. Na usiache kusubscribe jamani. Hebu niunge mkono kwa kitendo hilo la kusubscribe, kwani utapata nini? Utakosa nini? Na mimi nakwambia na kuahidi mbele za Mungu, kwa sababu naongea neno la Mungu. Ukisubscribe, ukilike, ukicomment kwa moyo kabisa, hiyo ni sadaka yako mbele za Mungu. Na mimi nakwambia hakika Mungu hatakuacha. Sadaka yako itakuwa ikinena mbele za Mungu, itakuwa harufu njema ya manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe tu, huna kitu kingine zaidi cha kufanya, na kubonyeza ile kengele ili kila mara.